Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Millard Ayo. Millard Ayo. Mange Kimambi bwana ameamua hapa kumchambua Millard Ayo, kutoa historia yake na mengi mazito kuhusu Millard Ayo tusiyoyafahamu. Anasema kwamba je, unamfahamu Millard Ayo, mtoto aliyefeli masomo yote akakataliwa na media zote? Unamfahamu Millard Ayo, mtoto aliyefeli masomo yote na akakataliwa na media zote? Anasema ukimtazama usoni mtangazaji mahiri kijana Millard Ayo, upande wa kushoto wa paji lake la uso ana kovu la jeraha la kudumu, kovu ambalo amekuwa nalo kwa maisha yake yote tangia utotoni, na pengine ndo alama muhimu zaidi na namna bora ya kuyatafasiri maisha ya Millard Ayo, namna amepitia kwenye maisha magumu, hatari, kukata tamaa na kuvuka viunzi mpaka kufikia kuwa kinara katika wanahabari bora nchini. Anasema kwamba kovu hili alilolipata akiwa mtoto mdogo kabisa, siku ambayo imeacha alama kubwa kwenye maisha yake, na pengine ingeweza kuwa ndiyo siku yake ya mwisho duniani, na tusingelipata nafasi ya kufahamu kipawa hiki cha pekee. Lakini japo alinusulika maisha yake siku hiyo, lakini Millard Ayo alipoteza marafiki zake wanne ambao walifariki siku hiyo, na yeye kubakiwa na hilo kovu unalomuona nalo kwenye paji lake la uso kama alama ya maisha aliyopitia. Anasema Millard Ayo alizaliwa na kukulia mkoani Arusha kwenye kijiji kinachoitwa Patandi, kata ya Aheri, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne. Mamake alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi papo hapo kijijini kwao Patandi, wakati baba yake pia alikuwa anafanya kazi ya kuuza mgahawa maeneo ya sokoni Tengeru, pamoja na muda mwingine kufanya kazi ya udereva. Maisha ya utotoni ya Millard Ayo kwa sehemu kubwa hayakuwa ya furaha kama ambavyo ungeweza kudhani. Badala yake kwa kuwa na sehemu kubwa Millard Ayo alikuwa na maisha ya utoto yenye msongo sana. Anasema kwamba na shida kubwa iliyokuwa inatokea shuleni, kwamba na shida kubwa ilikuwa inatokea shuleni. Okay. Millard Ayo alikuwa anasoma shule ya msingi Patandi, ambayo pia ndo shule hiyo mama yake mzazi alikuwa anafundishia. Na kama ilivyo kawaida, watoto wa walimu wanategemewa kuwa na akili nyingi sana na kufaulu darasani. Lakini ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Millard Ayo ambaye alikuwa vibaya sana kwenye masomo yake, akifanya vibaya sana kwenye masomo yake. Anasema kitendo hiki cha kuwa anafeli darasani licha ya kuwa mtoto wa mwalimu kilikuwa kinamuudhi sana babake, na ilisababisha mara kwa mara awe anashushiwa kipigo kikali, kitendo ambacho kilimfanya Millard Ayo kuishi maisha ya hofu na huzuni kwa kipindi kirefu cha utoto wake. Lakini shuleni kulimpatia huzuni kubwa Millard Ayo kutokana na kupoteza marafiki zake wanne waliofariki siku moja. Siku hiyo mwalimu alikuwa amewachukua darasa zima kwenda kutembea mbugani. Anasema lakini wakiwa njiani, gari ambalo walikuwa wamepanda lilipata ajali mbaya ya kupinduka na kudondokea eneo lenye bonde kubwa. Marafiki wanne walipoteza maisha pale pale. Anasema gari lilikuwa limebondeka bondeka vibaya sana. Millard Ayo alibanwa vibaya kwenye eneo la kichwa na chuma cha gari ambayo ilimsababishia majeraha mabaya sana na kutoka damu nyingi. Na majeraha hayo ya hiyo ajali ndiyo yamesababisha lile kovu upande wa kushoto wa paji lake la uso unaloliona mpaka leo hii. Kwa hivyo shule ya msingi alikuwa shule ya msingi ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Millard Ayo, kufeli darasani, vipigo nyumbani na huzuni wa tukio baya la kupoteza marafiki zake wanne siku moja. Kwa bahati nzuri, darasa la saba akafaulu kwenda sekondari na akachaguliwa kwenda shule ya kata ambayo ilikuwa ni maeneo ya karibu tu hapo alipo na kijiji kwa, hapo hapo kijijini kwao, ambapo hiyo shule inaitwa Aheri Secondary School. Bahati mbaya sana uwezo wa kimasomo wa Millard Ayo uliendelea kuwa mbaya kiasi kwamba kwenye mtihani wake wa mwisho wa kidato cha 4 Millard Ayo alifeli vibaya sana kwa kupata F kwenye masomo yake yote isipokuwa somo la Kiswahili pekee alipata alama D. Kutokana na matokeo mabaya aliyopata, hivyo kushindwa kwenda kwenye kidato cha hivyo kushindwa kwenda kidato cha 4. Lakini alikuwa amesha labda kidato cha 5. Anasema mama yake akampeleka Arusha mjini Millard Ayo, akaishi na mjomba wake ambaye alikuwa ni fundi TV. Huyo mjomba wake akawa anaishi naye huku Millard Ayo akijifunza ufundi wa TV, deki na kufunga madishi. Millard Ayo alifanya kazi hii ya kutengeneza TV na kufunga madishi kwa miaka miwili pale Arusha mjini, lakini hakuwa anaingiza kipato chochote cha maana. Alikuwa anaishi katika hali mbaya sana ya kiuchumi. Anasema kuna siku mama yake alifika Arusha mjini kumtembelea Millard Ayo na alimkuta akiwa na hali mbaya sana. Alikuwa amekonda na kusawajika, sijui na maana gani, kutokana na kuishi maisha ya kuungaunga, kutokana na kazi ya ufundi TV kutompa kipato cha maana cha kuweza kupata milo mitatu kwa siku na kununua mavazi. Hali hii ilimuumiza sana mama yake na hivyo kumchukua Millard Ayo na kurudi naye Patandi. Baada ya kurejea Patandi na kuwa na mjadala mrefu na baba yake, hatimaye wakafikia maamuzi kwamba Millard Ayo arudi shule. Maamuzi haya yalipingwa vikali na Millard Ayo mwenyewe. Kipindi hicho Millard Ayo alikuwa anaichukia sana shule. Kwanza kutokana na kufeli sana, kusemwa na kupigwa nyumbani kutokana na kufeli. Kwa hivyo aliona kabisa zama hizo zilikuwa zinataka kujirudia tena. Kwa hiyo Millard Ayo akajieleza kwa wazazi wake kwamba anajifahamu kuwa uwezo wake wa kimasomo darasani ni mdogo sana. Kwa hivyo hata kama akirudi shule itakuwa ni kazi bure. Akawaeleza ni bora tu arudi Arusha mjini akaendelea kuteseka na kazi yake ya ufundi TV kuliko kurudi shule. Lakini kama ilivyo kawaida ya wazazi wa Kiafrika, wakiamua jambo lao hakuna mjadala. Anasema kwa hiyo mama yake akamchukulia Millard Ayo, akamchukua Millard Ayo akasafiri naye mpaka Kibaha mkoani Pwani. Pale Kibaha Millard Ayo alikuwa na babake mdogo, kwa hiyo mama yake akamwacha pale Kibaha ili aishi na babake mdogo na akatafutiwa shule ya kurudia tena masomo yake ya sekondari. Anasema Millard Ayo akaanza masomo tuition maeneo ya Azania, huku babake mdogo akiendelea kumtafutia shule. Baada ya kupata shule Mbezi High School, na akaanza upya masomo ya sekondari na kujiunga kidato cha tatu kwenye shule hiyo. Kwa hiyo Millard Ayo alikuwa anaishi Kibaha, anaamka saa 10 asubuhi, anajiandaa saa 11 anafika pale maili moja kupanda haisi za Ubungo. Akifika Ubungo anapanda daladala za kwenda Mwenge, akifika Mwenge anachukua daladala kwenda Tegeta, anashuka Masana na kufika shuleni. Mzunguko huo kila siku kwenda na kurudi ulikuwa ni mateso makubwa sana. Kwa hiyo ukamfanya Millard Ayo achukie shule mara mbili. Anasema mwezi wa 12 shule zilipofungwa na kwa ajili ya mapumziko, Millard Ayo akasafiri kwenda kwao Patandi Arusha. Kwa bahati nzuri kuna mjomba wake anaitwa Gabrieli, naye alikuwa amerejea. Huyo mjomba wake kwenye miaka ya 90 huko alishindaga bahati nasibu ya green card na kufanikiwa kwenda kuishi nchini Marekani. Kwa hiyo huo mwezi wa 12 aliporejea na kwa likizo akamkuta huyo mjomba wake naye amerejea kwa ajili ya mapumziko. Millard Ayo akatumia fursa hii kutoa dukuduku lake kwa mjomba wake, akamweleza dukuduku lake.